Na bango la leo.
Kwa kweli mabango yanasemaje Glory Antiki?
Mm. Mabango ni mengi, Glory
Mama
Haya.
yamejaa.
mabango niko hapa, nimetulizana na mabango yangu kama yote.
Halo, dada mwenye bango lake.
Mabango kama yote ninayo hapa.
Twende kwenye bango.
Tukianza na bango la kwanza, anakwambia ukimpata acha kumuuliza maswali kama ana mwingine. Ukimpata acha kumuuliza maswali kama ana mwingine. Wewe umeshampata, acha kumuuliza maswali eti oh, una mwingine. Si umeshampata, subiria mkatambulishane msikitini au mkatambulishane kanisani.
Tulia. Ehe, huyo ni wako.
Ni wa
Nakwambia hivi, Neema na Glory kuna kitu hichi kimoja.
kimoja.
Wanawake huwa tunakosea hapo tu.
Ndio.
Unanioa lini? Yaani hata mwanaume alikuwa na nia ya kukua, anasema huyu mbona kama ananiforce?
Mm.
Haya.
Mbona kama ananilazimisha nimuoe?
Mm.
Anakwambia subiri.
Na
Anakwambia subiri. Kuna maswali mengine yanachosha, yanamtia uvivu mwanaume au mwanamke jamani.
Wanawake wengine tunajitafutia matatizo wenyewe. Wewe umetongozwa, unaanza kumuuliza una mwingine, alipokupata kwani alikuwa hajui?
Hajawaona?
kwamba hajui kwamba umri wako unaweza ukawa na mwingine.
Ehe, alikuwa hajawaona. Ehe. Sasa wewe mambo mengine unajitakia, ndio yale tunayoyasema. Saa nyingine sisi wenyewe midomo hii inatuponza.
Inatuponza.
Mhm.
Haya, wewe umefatwa, ndio umemkubali kwamba ndio nitakuwa na wewe.
Mm.
Shida nini ndugu yangu anza kuuliza kama kuna mwingine? Wewe si umeshaipata nafasi yako?
Wewe una mwingine? Oh, huyo mwingine ilikuweje?
Nafasi yako isimamie, isimamie nafasi yako.
Mwingine anamuuliza ilikuweje wewe mwanamke mwingine mpaka ukamwacha, au kitu gani kimevutia kwangu? Wewe haya maswali yote ya nini? Umependwa mama, pendeka.
Haya, mmepatana
Mm.
Halo.
kajulika.
Haya, akikwambia nimevutiwa na hilo komwe lako.
Utasemaje? Oh, ana matusi.
Ah.
Jamani sikilizeni niwaambie wadada, tena sana sana wadada jamani.
Mm. Wadada ndio wana shida.
Wadada ndio tuna shida.
Wadada ndio shida inapoanzia
Kwa
Mm.
hapo.
sababu mtu kakufuata wewe unaambia, oh, hivi ex wako ulivyoachana naye ilikuwaje? Wewe nini?
Ilikuwaje kuwaje? Historia ya nini?
Kanuni ni moja tu.
Mm.
Ukimpata mwanaume au mpenzi uko, acha kumuuliza ya kale ndugu yangu.
Acha
Kwani
Acha kuuliza ya zamani.
kumuuliza wewe, mshikilie. Mm.
Penda ulichokiona sasa hivi ndugu yangu. Kwanza kusema oh, ex wako alikuacha kwa sababu gani?
umesikia Filimbi?
Wewe inahusu.
Mm.
Umempata tulia.
Umesikia Filimbi? Umesikia Filimbi? Yaani anaanza kutaka kuipata hiyo historia kama vile anataka kujua kwamba Kinjekitile Ngwale ilikuwaje kuwaje katika vita ya Majimaji. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe umempata, maswali mengine achana nayo mama. Simamia nafasi yako. Hata wewe kaka, mara wewe umempata, ulikuwa uko na wanaume wangapi? Sijui una mwingine. Wewe umepata, simamia nafasi yako.
Jamani tena hapo kwa wanaume naomba hapo kwa wanaume hapo kwa wanaume naomba niseme na wadada.
Chunga nafasi yako, uisimamie kama wewe kama wewe. Ehe.
Wadada kama mjafungulia redio naomba muongeze sauti.
Sema nao. Ehe.
Waongeza sauti
Naomba muongeze
Ni kwa
watusikilize.
sauti.
ajili yao.
Mwanaume yoyote anapokuuliza umepita na wanaume wangapi, usije ukaloga ukataja idadi kamili. Yaani hata kama umepita
Halo, wewe uogopi?
Tena
na wanaume
Hauogopi mama?
30.
10, hata kama umepita na wanaume 10, sema hivi nimepita na wanaume wawili tu, wewe ni wa pili.
Wewe ni wa pili. Wewe ni wa pili.
Ikizidi sana watatu.
Mm.
Ukisema watano, ndugu yangu, mwanaume anashtuka, kimekuramba.
Ndugu yangu, kimekuramba.
Kwanza tembea na wanaume wangapi?
Hey!
Wewe umekuwa za madamu.
Si ndo hapo?
Wewe umekuwa historia ya gari mpaka uanze
Halo.
Umekuwa historia ya Mkwawa kwamba ujue kila kitu kipi kilitokea.
kuelezea kila kitu kilichopita. Nikwambie mtindo ni ule ule mmoja.
Ndio.
Mwanaume kakupenda, mama pendeka. Sio kuanza kusema kwamba mimi, oh, wewe ulikuwa na wanawake wangapi?
Pendeka. Tupo wangapi?
Oh, unanipenda kweli?
Eti.
Kani mpaka akakufuata yeye chizi.
Jamani,
Yeye taira.
Simamia nafasi yako.
kanuni, yani naomba nikazie Neema, kanuni ni ile ile.
Mm. Mm.
Umefatwa na mwanaume, kakupenda, kakutongoza, amekuuliza ulisha date na wanaume wangapi? Idadi ni watatu tu, wasizidi hata watano.
Watatu mwisho. Yaani watatu ni mwisho.
Yani haijalishi umepita na msururu kiasi gani, idadi ni watatu tu.
Mimi hao Filimbi, mimi hao watatu wengi.
Kodi hizo nimewapa.
Mimi akiniuliza mwambie wewe ndo wa pili mwezi.
Moyo wa udundi.
Ndio wewe ndo wa pili.
Pambe, moyo wa
Moyo wa udundi Neema.
Kwani asema? Hapana bwana. Wewe mwambie tu mimi wewe ndo wa pili.
Hapana bwana.
Sasa wewe taja idadi kamili useme 30 utaona chako.
Idadi kamili useme 30, utaona ndugu yangu.
Lazima kikurambe mama.
Tushawapa section ya siri.
Usije ukasema hatujasema. Kanuni tumeshawapa.
Mm.
Equation tumewaandikia tayari.
Tushawapa, usije ukasema hatujasema. Tushawaambia mwisho wanaume watatu tu.
Mwisho ngapi? Tatu. Watatu.
Yaani Neema akasema yeye wawili, ila kiuhalisia ni wanaume watatu.
Glory. Na mimi wawili.
Watatu. Yaani sisi tumeshawapa equation, utaendelea kusoma.
Usizidishe, usizidishe. Mwambie mimi nimepita na wanaume watatu baba, wewe ndo wanne, au la wewe ndo wa pili.
Mm. Kuna mwingine anamtumia mwanaume meseji, hivi unanipenda kweli? Na una mwanamke mwingine?
Kwani tuko wangapi?
Wewe yote yanakuhusu, fanya majukumu yako uone kama atakuonyesha hao wengine. Mambo mengine tunajitafutia sisi wanawake, tunaona mambo ni magumu kwa sababu ya umbea wetu, mdomo mdomo wetu.
Umbea.
Na hapo Neema.
Mwanaume akirudi unaweza kumuuliza, hivi unanipenda kweli? Mbona wewe mwanaume una wanawake wengi? Tulia mama, kaa kwa kutulia, muda wako utafika. Tuendelee Glory.
Na hapo unaambiwa kwamba eti oh, mimi hapa sijui nini. Wewe simamia nafasi yako. Anakujali? Ndio. Matumizi anatoa? Ndio. Hayo mengine waachie wenyewe ndugu yangu.
Kwa
Ya kwako, hangaikia nafasi yako. Hao wengine na wenyewe huenda nafasi yao. Unajua sasa hizi wanaume ni wachache, wanawake tuko wengi ndugu yangu.
Na nyie ndio, na nyie wanaume.
Kwa hiyo wewe hapo simamia nafasi yako.
Wanaume msije mkaregea mkajilegeza ndugu zangu. Hey, kitu kimoja tunawaibia siri. Isije ikatokea huko wadada wakawambia mimi siwezi kuishi bila wewe.
Kwani wewe oksijeni?
Akaja akakwambia hakuna kama wewe, siku atakapokuja kumpata kama wewe ndio utoamini.
Yaani hapo utabaki unashangaa.
Bango lingine dada.
Bango la pili linasema hivi, chuki zao ziko ndani ya utani. Wasikilize vizuri utapata kitu.
Umeona?
Ah,
Anasema hivi, chuki zao ziko ndani ya nini?
Hey! Ya utani.
Ya utani.
utani.
Wasikilize vizuri utapata nini? Utapata kitu.
Yaani mimi hapo Glory nimekuelewa vizuri, yaani nimekupata kwa uzuri, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akakwambia kitu ukajua kabisa huyu mtu hanitakii jema.
Ni kweli, alafu utasikia kuna mtu ni anaongea, yani anaongea kitu kabisa unajua kabisa kwamba hiki hapa kabisa hiki ni kinalenga kabisa kwamba huyu mtu hana jambo jema na
Kwa kweli.
Hana wema kwako, ndio.
mimi. Lakini anakiongelea ndani ya utani.
Afu anakwambia utani huo bwana, utani nimekutania.
Kwa hiyo utani tuuzingatie utani. Na wakwambia hakuna kitu kinaongelewa ukweli.
Mm. Au mtu anakuambia shoga yangu, hizo nywele jamani, unaweza ukaenda nazo hata kwenye kitchen party na ukijiangalia
Hakuna ukweli.
Angalia zimefumuka kama kilinga.
Uko fulu fulu.
hata sentema hazifiki.
Hey!
Hazifiki zifike wapi? Yaani hata nje ya geti hazitoki.
Halo.
Hey!
Halo.
Hello.
Ah, kuna mtu limemchoma humu ndani.
Kuna mtu limemchoma.
Nakwambia limemgusa.
Ala, wewe uogopi.
Halo.
Au tuangalie tu masuala ya masomo. Mtu unamwambia kabisa, jamani mwezio, kitu hiki mimi sikiweza. Na mbona unakiweza sana hichi kitu? Yaani wewe hicho kitu unakiweza, unamwona kabisa huyu mtu hanitakii mema kwenye maisha yangu, anataka mimi niendelee kuwa chini.
Nakwambia.
Sasa sijui wewe unataka kitu gani?
Na kuna mwingine unaweza kukuta unaongea kitu anasema, ha, kwani wewe unajiona nani?
Mm.
Yaani anachukulia kama vile anakuambia kwa utani.
Eh.
Kwani wewe unajiona nani? Wewe unaona una hadhi ya kuwa kama hivyo. Lakini hapo moja kwa moja yeye anaona kama utani, lakini kuna kitu ndani yake anakifikisha kwako kwamba yani wewe huna lolote.
Mm.
Chuki yake imepita ndani ya nini? Ndani ya utani. Hakuna kitu kinafikishwa kwa uharaka zaidi kama utani.
Jamani
Utani unakufikishia ujumbe wako haraka iwezekanavyo.
Mm. Ndio.
Maana anatumia ile nafasi ya utani kukufikishia nini?
Kukufikishia ujumbe eh.
Ukweli wako. Kwa hiyo ndugu yangu, kuwa makini na utani wako.
Yaani mtu anakuambia kabisa, dada wewe una mguu tu wa kawaida, anakuambia shoga yangu una
Shoga
anakwambia una mguu wa
mguu
yangu na mguu wa
bia,
wa bia.
bia. Wakati unajijua kabisa unavichelewa.
una mguu wa bia.
Unaanza kujiangalia tena, hebu mimi mguu wa bia uko wapi?
Mguu wa bia nimeutoa wapi?
Mbona mimi siuoni?
Na sisi wadada ukitusifia tu
Kwisha.
Mm.
umemaliza.
Kwisha habari yako.
Kama nilikuwa sivai sketi fupi, mama, ndo nitaanza kuvaa sketi fupi vizuri.
Naanza.
Kwa hiyo ndugu yangu, tuwe makini na utani.
Ah. Mm.
Anasema siku hizi hawasemi it's over. Unanyamaziwa tu na serikali mpya inatangazwa WhatsApp status.
We!
Ha! Mama!
Ah, asante sana.
Anakwambia siku hizi hawasemi it's over kwamba imeisha.
Mm.
Hawakwambii, ila unanyamaziwa. Na serikali mpya inatangazwa wapi?
Ukituma message ujibiwi.
Status WhatsApp.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwa makini, umenyamaziwa tu ndugu yangu, jiongeze. Jiepushe wenzako huko, serikali mpya ishatangazwa huko 2025.
Unajua hapa mtambo umefeli.
Mtambo umefeli kweli kweli.
Mm.
Sasa hivi wanakwambiaje? We uko process ya kukunyamazia imefika ndugu yangu. Kwani hii tabia gani jamani? Ukiona umenyamaziwa, mimi ukininyamazia siku tatu unakula block,
Mm.
Ni block tu.
kwa sababu unajua siwezi mimi kumbembeleza mtu.
Ni block tu.
Unambembeleza yeye nani?
Wa nini?
Eh, yeye barabara.
Nani? Kwa sababu ukipiga hesabu mtu akwambii sikutaki, nenda tuachane.
Mm.
Sasa hivi hawana muda huo, wewe unanyamaziwa.
Hamna muda huo, aanze kukwambia yote hayo.
Ukiona umenyamaziwa, ndugu yangu, jiengue.
Na huenda mtu mwenyewe ameogopa kukwambia, huenda una magonjwa ya moyo, pressure.
Kwanza mtu ambaye amekuchoka anajulikana.
Ndio.
Mtu ambaye amekuchoka anajulikana Filimbi, kwa sababu utakuta mtu kama ule urafiki wenu wa zamani unaona unapungua, meseji kwenye meseji 5 sasa hivi inakuja moja.
Ndio. Unapungua.
Mwisho wa siku, siku nzima hakutafuti.
Ndio.
Hakutafuti.
Kama ni mchumba, yale maneno mazuri unaona yanapotea. Wewe sasa ndo unaanza kujibebisha, mume wangu nakupenda, yeye hana habari na wewe.
Jamani.
Mpenzi wangu sijala, anakwambia kama hujala sasa mimi nifanyeje? Yaani ni maneno tu
Anakwambia kwani mimi nimekuleta Iringa? Hey.
Hakwambii wala dada, it's over.
Hey.
Yaani ndugu yangu wewe hapo.
Yaani kuna vitendo tu ambavyo unajua kabisa hapa penzi limeshatua nanga, yaani limeachwa.
Ndio limeacha.
Umesikia Neema?
Mm.
Yaani huenda, yaani unakwambia kwamba siku hizi hawasemi it's over, kwamba yani akwambia direct kwamba hapa hapana.
Hakwambii, hakwambii.
Akwambia
Yaani huenda wewe ndugu yangu una vidonda vya tumbo, una pressure, magonjwa ya moyo, ndugu yangu anakuja kukuambia kwamba mimi na wewe basi inakuwa ni ngumu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo ndugu yangu sasa ni kimya.
kimya.
Serikali mpya 2026 yatangazwa wapi? Status.
Kwa hiyo ndugu yangu, ukiona kimya siku mbili, siku tatu, wiki, jiongeze.
Na wale watu ambao jamani mumeachika, mnaanza kututumia sisi posti zenu mmeachika, wakati mnatakana sisi tulikuwepo.
Hapo sasa.
Hatukuwepo ndugu yangu.
Yaani mtu kaachika sasa ndo anaanza kuweka nyimbo za huzuni, mwingine anaanza kuposti wimbo hili limeniuma sana.
Neema hapo umeongea.
Na wakati hizo nyimbo ni za dini, wanaanza kumkufuru mpaka Mungu.
Hey!
Halo.
Ngoja
Sasa kama
Jamani.
pambe.
umeachika ni kivyako, sasa sio anza kututumia
Ni kivyako.
Ndugu yangu.
matangazo mabango.
Anakwambiaje lazima mtajua kama nimeachwa.
Ndio.
Ataposti. Sasa jamani wadada tunatiana aibu,
Ndio.
Ndio.
tunadhalilishana kwa sababu ya kitu hichi kimoja. Wewe umeachika. Mimi nilikuwa sijui kama una mpenzi kakuacha. Ukikaa kimya mimi ningejua.
Hata singejua nijulie wapi.
Unavyotangaza haya, mimi nimechukua nikamuonesha Neema. Neema nimemuonesha Glory, Glory kaleta hapa na pale. Wewe
Filimbi filimbi, kitu kinachowakosti wadada wengi ni sifa.
Lazima nikukute.
Yaani mtu akishapata mpenzi, yeye anaona matangazo mazuri aposti WhatsApp. Yaani sasa mwenyewe anaona wale anaowapostia, yaani yeye anaona wale anaopostia kama anaumiza roho dada, na sisi
Maana kwamba ndo, yani ndo atapata viewers wengi wa kujua kwamba ana uhusiano jipya.
Jamani.
tuna wa kwetu ila tumewaweka.
Tunao, ila tumeamua kuwaficha makwapani ndugu yangu bila kumpostea.
Sasa wewe mfanye wa kwako tangazo kama vile sijui tangazo gani huko, acha.
Unafanya promotion za bidhaa.
Jamani, yani Utanzania yeye ndo wa kwanza kupendwa. Ndugu yangu, mapenzi yalikuwepo tangu enzi za mababu zetu, upo.
Ndio.
Ndio.
Sasa wewe umeyakuta mtoto wa juzi juzi tu hapo unaanza kuyapaparikia, mwisho wa siku umeachika, unaanza kutupostia status inahusu. Ndugu yangu,
Mwingine anapost.
Kutumalizia mabando tu, kutumalizia mabando yetu, mabando yenyewe tunaweka ya buku.
ukiachwa achika, ukiachwa achika, na ukiachwa ukiachwa pendeza, ili sisi
Ndio, using'ang'anie.
Usifubae.
tusijue kama umeachwa. Yaani wenzako wakiachika wanaanza kujishughulisha na kutafuta hela, kumuonesha yule aliyomuacha kwamba wanaweza kuishi bila wewe.
Ndio. Mwingine mama pressure juu juu. Sasa kama yeye ndio umeachika unaanza kupata na pressure, unaanza kudondoka. Mama sisi wengine hatukuwepo wakati
Jamani, hapo kwenye
Wanaanza kutupa kazi ya kuanza
mnatangaza mwangalie.
kudondoka.
kuwabebelea hao.
Mimi nasema tu kuna mdada bwana, yeye alikuwa na mchumba wake kipindi hicho, mwanaume alikuwa ni mtu na cheo chake.
Ndio. Mapenzi shata shata. Kile nazi kilo 900.
Yule mwanaume bwana alivyomwacha akaanza sasa mambo yake. Sasa hiyo siku anakutana naye kwenye korido, wewe dada vipi, mtu anataka kudondoka. Naambiwa huyu bwana alikuwa na mwanaume wake, kamuacha, kwa hiyo mambo yamekuwa tofauti. Sasa kama mambo yamekuwa tofauti, sisi tufanyaje? Sisi tutakuwa tu washauri, tutakuwa wapambe tu, tutakuja kuambia Filimbi pole, Mungu atakusaidia, utapata
Tulia, utapata wako. Kula vizuri, fanya mazoezi. Ha.
Kwa hiyo
wa kwako, labda huyo alikuwa sio nini chaguo sahihi. Lakini sasa sio mapenzi yako, umeachika mama, uhamishie status.
haya, kwa hiyo ndugu yangu ndo
Jamani.
Tumechoka.
hivyo ilikuwa kwamba siku hizi hawasemi it's over ndugu yangu. Kinyamaziwa jiongeze. Serikali mpya ishatangazwa wapi? Status. Haya, hapa tuna bango lingine anakuambia. Tatizo ni kwamba watu sahihi wanakuja maishani kwetu na wanakuta tayari tumeshaacha kuwaamini watu sababu ya maumivu.
Unakutana na mtu huko ndugu yangu, umeumizwa, umeumizwa na mapenzi wewe, umeteswa mpaka ukateseka tena. Unakuja kukutana na mtu ambaye yani ni mwaminifu. Wewe unaona ndo wale wale, ndo wale wale.
Ni wale wale tu jamani. Hivi unajua kuna yaani yaani Filimbi, tatizo ni moja.
Kutokana na mapito uliopitia huko nyuma.
Unakuta ndugu yangu, yaani wewe kuanzia husiano lako la kwanza ni matukio tu.
Vurugu mechi.
Ni matukio, yaani unapigwa kimbola fulani hivi. Yaani unakuta ni matukio, umepitia matukio, matukio, matukio. Sasa anapokuja kutokea hata yule mtu ambaye yani ni sahihi kwako, yeye unakuta kabisa huwezi kumwamini.
Ni sahihi.
Kwa sababu gani?
Ila ni kweli, nikwambie mapenzi yanaumiza sana.
Ni kutokana na nanilia.
Na pale ambapo wewe ulikuwa na mtu unamwamini kwenye maisha yako, alafu amekuja kukufanyia vitu, wewe mwenyewe unasema Mungu jamani, hili lilonikuta sasa sijui ninalibeba vipi.
Sana.
Wanaume tunawapenda kweli, hatukatai, lakini kuna muda mnatufanyia mazila mpaka tunaona wengine ambao wanakuja kwa wakati sahihi, tunaona wote wana tabia moja.
Wote wana tabia moja.
Hata sio wanaume tu, hata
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 wanawake pia
wanawake, mimi
wanawake
mnatoa unaweza ukakuta
naongelea upande wa wanaume kwa sababu mambo mengine sisi yametusibu bwana.
wanawaumiza sana.
yaani Neema, unajua nini? Unaweza ukakuta kaka wa watu na yeye pia yaani unajua ni amepigwa tukio. Yaani ushangaa au amepigwa matukio matatu tu. Yaani matukio mazito matatu mfululizo. Haya, unakutana na binti wa watu Neema, mama mlokole hapa ndio ndugu yangu kuaminiwa.
Ala!
Asante sana kweli.
We kuweza.
We kuweza Neema. Ndugu yangu matukio matatu mazito.
Glory. Glory.
Mara umeenda huko umefanya surprise, wewe ndio umejisurprise huko na mwanaume mwingine. Umeenda huko labda sijui nini, umeshika simu yake kidogo tu, labda unataka kuangalia saa, mara SMS inaingia, mubaba wangu imeandikwa hivyo. Mara sijui umekaa hivi. Yaani nakwambia ni matukio tu, matukio, matukio.
Sasa hivi wanabadilisha majina.
Hata unapoenda wewe Neema inakuwa ni ngumu kukuamini.
Na kitu chingine kinachowaumiza wadada ni pale ulipokuwa na mwanaume alikuwa anakalia chini. Mmepambana we mpaka mtu amepata kazi, asa hivi ndo anajitia yeye
Me.
Hajataka chochote. Ndio hapo tunapokuja kwenye hayo mambo, mtu amepata mtu sahihi amwamini, kwa sababu anaona ndio wale wale.
Ndio kitu ambacho kwa sababu ya maumivu aliyoyapitia.
Na wanaume ndivyo walivyo. Mwanaume ana tabia moja, nikwambie, yule mwanamke alomuinua anajua kabisa huyu ana akili ya kunitoa hapa, siendani naye, anaenda kutafuta mwanamke ambaye anaweza kumudu.
Mm.
Ndio shida
Mm.
Lakini
inaanzia hapo.
Sasa sisi hapa na pale tumekuja kukwambia wewe mkaka, wewe mdada ambaye unafanya vitu vingine mpaka wengine sisi ambao sasa ni watu sahihi waaminifu tunaonekana wote ni pigo zile zile.
wewe mdada, wanashindwa kuaminika wakina Neema.
Dada, tunaomba uache, utuachie uwanja, maana wengine tunaonekana wanawake
Muache jamani, wahovyo
Kidunda.
tumekuwa wanawake nunda, wanaume nunda.
Tumepaki ya Mungu. Hatusikilizi.
jamani, tupunguze matukio.
Yaani umesikia? Yaani kuna mtu nikwambie ameteseka na mapenzi, ameteseka na mahusiano kiasi kwamba wewe mwanaume ukija unamwambia tuachane, anakwambia fresh, nenda.
Mm.
Fresh tu, haina noma,
Mlango uko wazi, na anakwambia ukitoka usisimame mlangoni, waache watu wanaoingia wapite, kwa sababu ukisimama kuna watu utawaziba.
na usigeuke. Ndio. Kuna bango lingine hapa linakuja liko moto. Hapa anakwambia hivi, Neema, naomba ulisikilize hili bango.
Aha.
Anakwambia hivi, ni mwendo wa block tu.
Mm?
Ni mwendo wa nini? Mwendo wa
Block.
Block.
block tu. Anakwambia rafiki mnafiki mnafiki block.
Block.
Anakwambia rafiki asiyependa mafanikio block.
Block.
Rafiki mwanga mwanga block.
Block.
Rafiki asokutaka block.
Block.
Rafiki asotaka jina lako liende
Block.
Block.
rafiki asotaka mambo yako yaende.
Block.
Unaambiwa kuna watu tunawakaribisha sio marafiki bali ni wapelelezi wa maisha yetu.
Ndio.
Kwa hiyo delete watu ambao unaona kwamba kwenye maisha yako ni wapelelezi.
Kabisa. Kabisa.
Na kuna watu wengine jamani, tumekutana mjini tuachane mjini.
Kabisa.
Hutaki mambo yangu yaende ndugu yangu, mimi nakupeleka wapi?
Kwanza we nani?
Nani wewe?
Mtoa riziki jamani ni Mungu, sio binadamu.
Ndio.
Ndio.
Jamani, hapo kwenye marafiki wanafiki, wanafiki ni wapelelezi.
Ehe.
Kuna marafiki jamani ni wanafiki, wanapeleleza kwamba wewe, nakwambia kuna ile sisi kasumba tunayo wadada.
Mm. Mm.
Neema bwana bwanake kamnunulia macho matatu. Mimi bwanangu kamnunulia kisimu kinaitwa Vini. Umeelewa? Kaja kunihadisia mimi.
Vini jina la mtu limeandikwa kwenye simu.
Jamani, siki hapa. Umeona? Neema kanunuliwa macho matatu.
Mm.
Kaja kunihadisia mimi. Filimbi nakwambia bebi wangu amenunulia macho matatu, kanunulia hiki na hiki. Mimi hata huyo wa macho matatu sina. Ndugu yangu, haya sisi si marafiki. Neema si ananihadisia yake, kaja kunihadisia yangu. Mimi nayachukua nayapeleka kwa bwana wake. Wivu na kiroho cha kisokolo kwinyo.
Unafiki tu unakusumbua.
Marafiki ni wanafiki jamani. Ndio maana kuna watu wana marafiki ila wanafanya vitu vyao siri. Yaani rafiki yake amuamini kwa sababu ya vitu ambavyo amepitia kutoka kwa huyo rafiki yake.
Ndiyo.
Na kuna wale marafiki wasiopenda mafanikio ya wenzao, marafiki wasiopenda mafanikio ya wenzao.
Mimi tu nataka nikwambie. Mm.
Unakuta rafiki, ndugu yangu, unamwelekeza labda nina kiplani changu, naomba unielekeze kwamba hapa labda unipe mawazo, labda nahitaji kufungua biashara fulani, naomba unipe maelekezo kwamba labda sehemu fulani labda ndio inaweza ikawa imefaa, labda sehemu fulani ndio wewe umeona chumba kwamba naweza na pale chumba kimekaa sehemu nzuri, location nzuri kwa ajili ya hiyo biashara. Ndugu yangu umemwambia hivyo, mguu wake huyo, mguu ni wako mtaalamu, ashaenda kwa mtaalamu ndugu yangu kwenda kukutakia madhira mengine huko kwamba usiendelee na hiyo biashara yako.
Mimi nataka tu niongee
Ndugu yangu, marafiki wa namna hiyo tunafanyaje?
Jamani.
Tuna block.
kuhusu wachawi block.
We, ni block.
Jamani, wachawi wanatutesa,
Mwanga huyo.
Sana.
wachawi wanatesa watu.
Hey.
Yaani mtu hufikii malengo lako kwa sababu ya mchawi. Mchawi akiamua kukufuatilia mama, wewe umetoka Tanga lakini mtu anakufuata mpaka Iringa. Ulali vizuri, mchawi anakufuatilia vizuri tu.
Wewe
Ehe. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie tu wewe ambaye unajijua wewe ni mchawi mama, nikwambie mtoa riziki ni
Ni mwendo wa block tu.
ni Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Mungu. Wewe utachelewesha tu hapa duniani, lakini muda wa Mungu ukifika kila kitu
Ukifika hawezi kufanya lolote.
Utafaulu.
kitakaa sawa. Wewe mchawi endelea kufanya mambo yako na nitakublock kwa sababu mimi najua harufu ya mchawi ilivyo.
Usiniambie Neema ina rangi gani?
Halo.
Yaani wachawi mimi nawajua. Mchawi sio mpaka apae.
Ndiyo.
Ndiyo, yani hata rafiki yako
Mchawi pia mnafiki ni mchawi.
Rafiki yako anaweza kuwa mwanga.
mnafiki anaweza kawa mwanga.
Mnafiki aweza kuwa mchawi kwa sababu mtu anakuja na kunafikia na kuambia bwana, mimi nakupenda wewe kwa kila kitu changu, alafu baadaye anaenda kukusema kwa mtu mwingine. Huo sio uchawi ni nini?
Ni uchawi huo.
Huo ni uchawi.
Ni uwanga kabisa.
Yeye sema tu hana ule ungo, hajasomea PGM.
Hajapita nanilia. Hajasoma Cuba.
Kabisa kabisa.
Hana PGM ya kuwa na ungo jamani.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini kuna hawa marafiki, eti rafiki hakutaki ndugu yangu. Ndugu yangu wewe umeona labda ndugu yangu mimi huyu hapa anaweza kawa udugu wangu niwe naye, niwe hata namshirikisha mambo yangu, lakini hakutaki.
Usilazimishe urafiki ndugu yangu.
Kwa saa hizi 2025 hapa na pale tunasema ni mwendo wa nini?
Hey.
Mwendo wa block.
Block.
Hunitaki, sikutaki ndugu yangu.
Kwanza urafiki haulazimishwi. Urafiki
Urafiki
Haulazimishwi.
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 Haulazimishwi ndugu yangu.
Haulazimishwi urafiki.
Mimi Glory nikikuona unanifaa nitatembea na wewe.
Rafiki mnafiki hatumtaki. Ndio.
Ila nikiona hunifai, ndio maana hapa Juma Ndizi tupo wengi.
Ni mwendo wa block tu. Ndio.
Sana sana.
Lakini unakuta unaambatana na watu kati ya watu 300 unaweza kuambatana na watu watano.
Na watu watatu.
Na watano wenyewe wasifike.
Ndio.
Ni kwa sababu sio kila mtu anaweza kuwa rafiki yako.
Ndio.
Kuna mwingine unaweza ukamfuata ukamwambia vitu vyema, lakini yeye akakuona kama vile sijui unampapatikia.
Ehe.
Kwa hiyo mimi wala sina muda na wewe.
Yaani naona kama vile
Yaani
Maana unilipii ada,
unamshobokea yani.
au nisomeshi hapo sasa.
haunisomeshi wewe, haunilishi. Alafu wewe sio barabara kwamba wewe kwamba usipokuwepo sitopita.
Jamani.
Hata hivyo Yesu
Kupita nitapita.
Yaani
barabara ya mbinguni haipiti nyumbani kwao, usiponisemesha pita hivi.
Yaani mbinguni mbona mbali Glory?
mbali Glory.
Mbinguni yani Semtema pale unapita bila
Mbinguni mbali.
Semtema pale
kibali cha
Bila kibali
unapita bila kibali cha mtu.
rafiki.
chochote ndugu yangu, ukatiliseni liseni miguu yako tu hapo.
Hapo sasa.
Haya, kuna hawa pia nini? Marafiki, yani rafiki hataki mambo yako yaende jamani. Yaani wewe hapo Neema kumshirikisha Filimbi jambo lako, basi yeye anaona kama vile nini?
Atalizagaza.
Ashakutembelea. Ndo wale wale utarudi kwa nani? Kwa wale wangu wenzetu wa Cuba. Yaani yeye hataki mambo yako yaende. Kwa hiyo marafiki wa namna hiyo 2025 hapa na pale tunasema ni mwendo wa block tu. Hatuna haja na wewe rafiki mnafiki. Hatuna haja na wewe unaotaka yani jina la mwenzako kafikia stage kapambana, hutaki jina lake liende.
Ndugu yangu.
Kwa hiyo mwaka huu tumesema watu wa namna hiyo tuna delete na kublock. Hatuna mambo mengi hapa na pale.
Yaani nakwambiaje Glory, mimi ndio maana nikimaliza shughuli zangu humu ndani, yaani niko lazi niende nikalale kwenye kitanda changu, nigeuke tena nigeuke tena na usiku nikutie hapo hapo kuliko kwenda kupiga stori kwa mtu.
Ndio. Na rafiki mnafiki.
Kwanza sasa hivi yani mimi naona ni bora mtu jikeep busy, uwe busy na mambo
Ndio.
Sana sana.
yako.
Kuwa busy na mambo yako.
Kama wewe unaweza kufanya vitu vyako vitatu, fanya. Ukirudi nyumbani umechoka, unapika, unalala.
Ulale.
Unalala.
Maana utakapoanza kwanza kupiga umbea mama, unaanza yaani kuna watu wanajua kubadilisha story. Ile story kaiongea yeye, lakini unaenda inageuka.
Imegeuka, inageuka.
Inaenda kugeuka.
Unaambiwa wewe ndio unayasema yale mambo.
Wewe ndio umesema na uwe na kigundu, na
Umeazagaza.
Sasa labda huyo mtu hajakutana na mimi, kama unajua kugeuza story, mimi nitaigeuza iwe yani sijui itakuweje.
uwe na kigundu. Hey.
Msimulizi tuseme basi.
Yaani kama kawaida wanakupa ridi na supportive ridi, wakikupa kichwa tu wewe unaweka ridi na
Na
Kwanza mtu
supportive
supportive lead na
anakuambia,
na quotation.
quotation.
mtu mwingine anakuambia, oh, rafiki yangu mimi mbea. Wewe kama jambo lako mwenyewe limekushinda kukaa kifuani, mimi nitaweza.
Hapo sasa ukaja kulitulia mimi nitaweza, ndugu
Utaweza, utawezea wapi?
Mimi nitaweza.
yangu, nitaweza.
Mimi siwezi.
Yaani hapo ni uongo. Haya msikilizaji, hiyo ndo ilikuwa ni mabango yetu ya siku ya leo. Kwa hiyo ndugu yangu hapo, ukimpata acha kumuuliza ana wangapi.
Ndio.
Asante sana Glory kwa mabango ya leo. Msikilizaji, tupate mapumziko mafupi bwana. Tukirejea mezani leo tutakuwa na dada Zai, leo atatuandalia chakula kizuri kutoka Usukumani. Nambari yetu ya simu ni 0761530455.
Hatari.
Naomba nirudie tena kwa sababu tunaona jumbe zenu zinachelewa kufika. Ni 0761530455. Jamani, unaweza ukatupigia simu katika studio zetu.